In the midst of the storm, look up.
Katikati ya dhoruba, angalia juu.
From time to time, you'll see it.
Mara kwa mara utaiona.
The sun will burst through the darkness, and across the gray canvas above, the sun's rays will paint a gift of color for you.
Jua litangaza gizani, na kupitia hema ya kijivu iliyo juu, miale ya jua itakupakia rangi ya zawadi ya rangi.
It's a gift from God Himself to us, His covenant written on the sky.
Ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe kwetu sisi, agano lake lililoandikwa angani.
This is His story.
Hii ndiyo hadithi yake.
Lifeline Audio Dramas presents The Covenant in the Sky, the story of God and Noah.
Maigizo ya sauti ya Lifeline inakuletea Agano Angani, hadithi ya Mungu na Nuhu.
In the beginning, God created the heaven and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye Mungu akamfanya mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi, na akampulizia puani pumzi ya uhai.
And God formed man from the dust of the earth and breathed into his nostrils a breath of life. Adam and Eve were his delight.
Adamu na Hawa walikuwa furaha yake.
He would walk with them in the beauty and wonder of the garden he had created for them.
Yeye angetembea pamoja nao katika uzuri na maajabu ya bustani aliyowaumbia.
He was their God, and they were his children.
Yeye alikuwa Mungu wao, nao walikuwa watoto wake.
But one day, Eve listened to the charming yet deceiving words of the serpent.
Lakini siku moja Hawa alisikiliza maneno ya kuvutia lakini ya udanganyifu ya nyoka. Hakika hamtakufa.
Eve stopped for a moment to reason.
Hawa alisimama kwa muda ili kuhoji, akiyaamini maneno haya yaliyopotoka, akala tunda lililokatazwa.
Believing these twisted words, she partook of the forbidden fruit. The fall had begun, and it broke the heart of God.
Anguko lilikuwa limeanza, na hilo liliuvunja moyo wa Mungu.
Each generation afterward grew further and further away from their Creator.
Kila kizazi baadaye kilikuwa mbali zaidi na zaidi na muumba wao.
The path of each generation plunged deeper and deeper into the darkness as they pursued the shadows of evil.
Njia ya kila kizazi ilizama zaidi na zaidi gizani, huku wakifuatilia vivuli vya uovu.
Sons of God mingled with the daughters of men, and the wickedness multiplied like a cancer until it corrupted every thought of man.
Wana wa Mungu walichangamana na binti za wanadamu, nao uovu ukaongezeka kama kansa hadi ukaharibu kila wazo la mwanadamu.
God looked down upon the beautiful earth he had created, and upon his most beloved creation he had formed with his own hands.
Mungu alitazama chini katika nchi nzuri aliyoiumba na uumbaji wake aupendao kuliko aliyouumba kwa mikono yake mwenyewe.
And what he saw grieved his heart.
Na kile alichokiona kiliusononesha moyo wake.
His glorious creation had crumbled into a grotesque nightmare of evil, wickedness, and violence.
Uumbaji wake mtukufu ulikuwa umevunjika na kuwa ndoto mbaya ya uovu, machukizo na dhuluma.
The one who once found his delight in man was now sorry he had ever made him.
Yule ambaye hapo awali alipata furaha yake katika mwanadamu, sasa alikuwa akijutia kwamba alipata kumuumba.
And yet, in the middle of all the clamor and corruption and calamity of evil, God heard the heart whisper of one man crying out to him,
Na bado katikati ya kelele zote na ufisadi na msiba wa uovu, Mungu alisikia mlio wa moyo wa mtu mmoja akimlilia yeye.
God, God, where are you?
Mungu, Mungu, uko wapi?
Noah?
Nuhu?
My love, I'm sorry to disturb you.
Kipenzi, samahani kukusumbua.
Go back to sleep.
Rudi ukalale.
Where are you going?
Unaenda wapi?
I'm going for a walk.
Ninaenda kutembea.
I'm having trouble sleeping for some reason.
Ninapata shida kulala kwa sababu fulani.
Are you all right?
Uko sawa?
I'll be fine.
Nitakuwa sawa.
God, where are you?
Mungu, uko wapi?
God.
Mungu.
The end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them.
Mwisho wa wote wenye mwili umefika mbele zangu, kwa maana dunia imejaa dhuluma kupitia wao.
And behold, I will destroy them with the earth.
Tazama, nitawaangamiza wao pamoja na dunia.
Lord God, all flesh.
Bwana Mungu, wote wenye mwili.
Make thee an ark of gopher wood.
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje.
Rooms shalt thou make in the ark, and shalt pitch it within and without with pitch.
Fanya na vyumba ndani ya safina, na uifunike ndani na nje kwa lami.
And this is the fashion which thou shalt make it.
Na hivi ndivyo utakavyoifanya.
Neema, Neema,
Neema, Neema,
Neema.
Neema.
No.
Nuhu, kuna nini?
What is it?
God wants me to build a giant ark.
Mungu anataka nijenge safina kubwa. Kujenga nini?
What?
All this evil around us, it's risen up like a horrible stench in his nostrils.
Uovu huu wote unaotuzunguka umepanda kama harufu mbaya puani mwake.
God has decided, he has decided to destroy all flesh, Everything.
Mungu ameamua kuangamiza wote wenye mwili, kila Kitu.
But he has chosen to save you and me.
No, lakini yeye amechagua kuniokoa mimi na wewe.
Our sons?
Wanetu?
Yes, our sons and their wives, and two of every kind of animal, male and female.
Ndiyo, wanetu na wake zao na wawili wa kila namna ya wanyama, wa kiume na wa kike.
And the ark, it's going to be 300 cubits long.
Nayo safina itakuwa na urefu wa dhiraa 300.
300?
300 na upana wa dhiraa 50 na urefu wa dhiraa 30 na lo, dari tatu.
And 50 cubits wide, and 30 cubits high, and oh, 3 decks. I need to write this all down.
Nahitaji kuyaandika haya yote.
Mark my words, it will rain.
Tilieni maanani maneno yangu, mvua itanyesha.
What is rain?
Mvua ni nini?
Water will come down from the sky.
Maji yatashuka kutoka mbinguni.
You don't understand.
Ninyi hamjui tu, hii ni hukumu ya Mungu, ataigharikisha dunia yote.
This is God's judgment. He will flood the entire earth. Oh, my friends, my neighbors, he calls to each one of you out of his mercy.
Enyi rafiki zangu, majirani zangu, yeye anawaita kila mmoja wenu kwa rehema zake.
I stand in the doorway of what will be a great ark.
Nimesimama mlangoni pa kile kitakachokuwa safina kubwa.
The door before you is open, but one day God will shut the door, and on that day it will be too late.
Mlango umefunguliwa mbele zenu, lakini siku moja Mungu ataufunga mlango, na siku hiyo itakuwa imechelewa sana. Sina muda wa hili.
If only you knew.
Laiti mngejua, laiti mngejua.
If only you knew.
Noah,
Nuhu, Kanaani, hakika unaniamini?
Canaan, surely you believe me.
I believe you believe.
Naamini unaamini.
Canaan, he spoke to me.
Kanaani, yeye alizungumza nami.
Who?
Nani?
God.
Mungu.
God?
Mungu alinionyesha mpango mzima, alinifunulia siri ya kile anachotaka kufanya.
He showed me the whole plan. He revealed to me the secret of what he's about to do.
Noah, the best and wisest minds of our day say that there's no way water can come from the sky.
Nuhu, wenye hekima na akili bora zaidi wa siku yetu husema kwamba hakuna njia maji yanaweza kutoka angani, na hakika hakuwezi kuwa na maji ya kutosha kuigharikisha dunia nzima.
And there certainly can't be enough water to flood the entire earth.
But it's true.
Lakini ni kweli, hili ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Even if...
Hata kama sawa, hebu tuseme hili ni kweli.
All right, let's say this is true. Yes, yes.
Ndiyo, ndiyo.
Then I know this.
Basi najua hili.
You're kind-hearted man, and if something like this ever would happen, you would open the door for my wife and me and all our children.
Wewe ni mtu mwenye moyo mwema, na kama jambo kama hili lingetokea, ungeufungua mlango kwa ajili yangu na mke wangu na watoto wetu wote.
No. On the day of his judgment, it will be too late.
Hapana. Katika siku ya hukumu yake itakuwa imechelewa, ya kubidi utubu sasa.
You must repent now.
Noah, you're a good man
Nuhu, wewe ni mtu mwema
and a good friend.
na rafiki mwema.
Oh, King.
Lo, Kanaani.
Father?
Baba?
Oh, Father.
Lo, baba.
Ham.
Ham.
I hate how they mock you, how they make fun of you.
Nachukia jinsi wanavyokudhihaki, jinsi wanavyokufanyia mzaha.
I worry for them, for all those who will perish in the flood.
Na wasikitikia kwa wale wote watakaoangamia katika gharika.
I've tried to warn them.
Nami nimejaribu kuwaonya.
You've seen.
You've been warning them for decades now.
Mmeona, umekuwa ukiwaonya kwa miaka kadhaa sasa.
Come, have a seat.
Njoo, kaa chini.
I'm grateful you believe.
Nina shukuru wewe unaamini.
Ham.
Ham.
Father, we love you.
Baba, tunakupenda.
We built an ark.
Tumeijenga safina, lakini
But
Now that the ark is built, perhaps
sasa kwa kuwa safina imekwisha jengwa, labda ungepaswa kupumzika sasa.
you should rest now. This is the time when most men your age...
Huu ndio wakati ambapo wanaume wengi wa umri wako ati kupumzika.
rest. I know what God told me, and as long as I have breath, I will warn them.
Ninajua kile Mungu alichoniambia, na alimradi tu ninayo pumzi, nitawaonya, lazima niwaonye.
I must warn them.
Father, there's no doubt.
Baba, hakuna shaka safina ni nzuri sana.
The ark is magnificent. Just look at it, rising tall above all the trees.
Iangalie tu, imeinuka ndefu juu ya miti yote.
You can see it for miles around.
Unaweza kuiona kutoka maili nyingi kuizunguka.
It was a wonderful dream.
Ilikuwa ndoto ya ajabu.
A wonderful...
Ati ya ajabu?
No.
La!
This is where God spoke to me about the flood, the ark, the destruction, everything.
Hapa ndipo Mungu aliponiambia kuhusu gharika, safina, maangamizi, kila kitu.
Did you hear from God again?
Je, umesikia kutoka kwa Mungu tena?
Not yet.
Bado?
Ham, this could be the day God's judgment comes.
Ham, hii inaweza kuwa ndiyo siku ambayo hukumu ya Mungu itakuja.
With all respect, you've been saying that for over 100 years.
Kwa heshima yote, umekuwa ukisema hivyo kwa zaidi ya miaka 100.
There's something different.
Kuna kitu cha tofauti.
There's something different about today.
Kuna kitu cha tofauti kuhusu siku ya leo.
I know it.
Ninajua hilo.
Lord God, I stand here in the doorway of the ark you told me to build.
Bwana Mungu, nimesimama hapa mlangoni pa safina ulioniambia nijenge.
My neighbors shun me.
Majirani zangu wananipuuza.
Sometimes I wonder if my own family believes me.
Wakati mwingine najiuliza ikiwa familia yangu inaniamini, lakini mimi naamini, ninaamini.
But I believe. I believe. And I praise you, my God.
Nami nakusifu wewe Mungu wangu, ninakusifu ee Mungu wangu, ninakusifu hata kama haileti maana.
I praise you, my God. I praise you even when it doesn't make sense. I praise you even when everyone thinks I'm a fool.
Ninakusifu wewe hata wakati kila mtu ananiona mimi ni mjinga.
I praise you even when I can't see.
Ninakusifu hata kama wakati siwezi kuona.
I praise you even when I have no idea how you're going to...
Ninakusifu hata kama wakati sijui wewe utafanyaje.
What?
Nini?
What is that?
Ni nini hicho?
They're coming. They're coming.
Wanakuja, wanakuja, wanakuja!
They're coming. Shem, Japheth, Ham, Lamech, they're coming.
Shamu, Seti, Hamu, Nama wanakuja, wanyama wanakuja.
The animals are coming. Oh, praise you, God.
Lo, nakusifu Mungu, ninakusifu Mungu, ninakusifu Mungu wangu.
Praise you, God. I praise you, my God.
And the animals came, every kind, every type, every living thing, every bird, two by two, male and female.
Na wanyama wakaja wa kila aina, wa kila namna, kila kiumbe hai, kila ndege, wawili wawili, cha kiume na cha kike.
Father,
Baba Shem, mambo yanaendaje?
How goes it?
that's the last of the animals.
Huo ndio mwisho wa wanyama.
They're so peaceful.
Ni wapole sana.
It is the hand of God, the same hand that will protect us now.
Ni mkono wa Mungu, mkono ule ule utakaotulinda sasa.
Ham and Japheth need my help with supplies.
Hamu na Yafeti wanahitaji msaada wangu na vifaa.
Go, go.
Nenda, nenda.
God,
Mungu,
I bow before you, my Lord.
ninainama mbele zako Bwana wangu.
Come, thou and all thy house, into the ark.
Njoo wewe na nyumba yako yote ndani ya safina.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, ndiyo.
Yes. Oh.
Lo, Shem, Yafeti, Ham, ninyi na wake zenu.
Shem, Japheth, Ham, you and your wives, Naamah, where are you?
Nima, uko wapi?
Into the ark, everyone.
Ingieni safinani bila kila mmoja, haraka haraka.
Quickly, quickly.
Noah,
No, ndiyo kipenzi,
Yes, my love.
the ladies and I have stocked all the food.
mimi na mabinti tumekihifadhi chakula chote.
Wonderful.
Ajabu.
Shem,
Shem, wanyama wote wamehesabiwa wakiwemo ndege.
All the animals are accounted for, including the birds.
Japheth?
Yafeti, nimemalizia tu banda la mwisho.
I just finished the last stall. Ah, very good.
Aha, vizuri sana.
And Ham?
Naam,
Yes, Father.
What about you?
ndiyo baba. Vipi kuhusu wewe?
Oh, Father, what's going on?
Baba, nini kinaendelea?
The door!
Mlango unajifunga wenyewe.
Closing on its own.
This is the hand of Almighty God.
Huu ni mkono wa Mwenyezi Mungu.
Noah, what is troubling you?
Nuhu, nini kinachokusumbua?
It's been 7 days.
Zimetimia siku 7, hakuna hata ishara moja ya mvua wala mafuriko, hakuna.
Not one sign of rain or flood. Nothing. Our sons, even Shem, they're starting to wonder about all this.
Wana wetu hata Shemu wameanza kujiuliza kuhusu haya yote.
I can see it in their eyes.
Naweza kuliona hilo machoni mwao.
Noah. Where's Noah?
Nuhu yuko wapi? Nuhu yuko wapi?
I think he's inside. Look, the door's shut.
Nadhani yuko ndani. Tazama, mlango umefungwa. Yeye na familia yake wamejifungia ndani ya kitu hicho kwa siku 7.
7 days?
Siku 7?
Finally lost it.
Naam, hatimaye amepoteza.
Yeah. Hey, Noah.
Hey Nuhu, mvua yako iko wapi?
Where's your rain? Hey, where's your rain?
Mvua yako iko wapi?
God, Noah.
Unawezaje kuifanyia familia yako namna hii?
Hey, Noah.
Nuhu, pananuka sana ndani humo sasa hivi, sivyo?
Getting pretty smelly in there by now, huh? Yeah. Whoa.
Lo, hey, umeiona hiyo?
Did you see that? A flash of white fire.
Mweko wa moto mweupe angani. Ndiyo, niliuona.
It looked like a snake.
Ilionekana kama nyoka.
Father, what is that terrible sound?
Baba, sauti hiyo ya kutisha ni nini?
It is the sound of judgment.
Ni sauti ya hukumu.
Why does the sky growl like that?
Kwa nini anga linanguruma hivyo? Kuna nini?
What's happening?
Ni maji. Tazama, ni maji kutoka angani. Mvua inatokea, mvua kama vile Nuhu alivyosema.
What's going on?
Nini kinaendelea? Hebu na tutoke hapo, hebu tujifiche.
For days and nights, waters poured downward from the windows of heaven above.
Kwa siku 40 na usiku maji yalitiririka kutoka madirisha ya mbinguni juu.
All the fountains of the great deep broke up.
Chemichemi zote za vilindi vikubwa zilipasuka.
People took shelter in their homes.
Watu walijificha majumbani mwao, wengine walikuwa na hamu ya kujua, nao wakasimama nje wakitazama mandhari za ajabu zilizowazunguka na zilizo juu yao.
Others were curious and stood outside, watching the strange sights around them and above them. They had never seen anything like this before.
Walikuwa hawajawahi kuona kitu kama hiki hapo awali.
Forks of blinding white lightning flashed across the sky.
Miale ya radi nyeupe iliyong'aa ilitandaa kote angani, ngurumo zilinguruma na kunguruma.
Thunder roared and rumbled. Streams swelled into rivers of water, and rivers turned into waves of water.
Vijito vilijaa na kuwa mito ya maji, nayo mito ikageuka kuwa mawimbi ya maji. Haraka, tuelekee kwenye mashua ya Nuhu. Njooni huku haraka, upesi, washike watoto, twendeni kwenye safina. Nuhu ataturuhusu tuingie. Tuingie kwenye mashua ya Nuhu haraka. Nuhu, turuhusu tuingie. Maji, vunja, fungua.
Dear God, all those people.
Mungu mpendwa, watu hawa wote.
Canaan!
Kanaani, Mungu mkumbuke Kanaani, mumuhurumie rafiki yangu.
God, remember Canaan. Have mercy on my friend.
Nuhu, Nuhu rafiki yangu, fungua mlango.
Dear God, have mercy on Canaan, O God, on all of them.
Mungu mpendwa, muhurumie Kanaani, e Mungu, na wote. Fungua mlango, la sivyo sote tutakufa. Hapana, sogea.
Oh God.
E Mungu, inasonga, tunasonga. Shikilieni nyote.
For 40 days, for 40 nights, God's anger bellowed across the gray heaven.
Kwa siku 40, kwa usiku 40, hasira ya Mungu ilishuka juu ya mbingu za shaba.
His anguish came down in torrents of sorrow and rose up waves of
Uchungu wake ulishuka kwa mafuriko ya huzuni na kuinuka kwa mawimbi ya majonzi.
God will keep us safe.
Mungu atatulinda,
He will.
atatulinda.
The waters rose rapidly until the very last tree on earth disappeared.
Maji yaliongezeka kwa kasi hadi mti wa mwisho kabisa duniani ukatoweka.
One by one, the tops of the very highest mountains vanished, and now the entire globe was covered by water.
Kimoja baada ya kingine, vilele vya milima mirefu sana vilitoweka, na sasa dunia nzima ilifunikwa na maji.
Every living thing on all the people, all the animals, all the birds, perished in the great flood.
Kila kilicho hai duniani, watu wote, wanyama wote, ndege wote waliangamia katika gharika kuu.
The one who created all living things now destroyed all living things.
Yule aliyeviumba viumbe vyote vilivyo hai sasa aliangamiza viumbe hai vyote.
Only 4 men and 4 women were left alive on the entire planet.
Ni wanaume wanne na wanawake wanne pekee waliobaki hai kwenye sayari nzima.
8 people huddled in a wooden ark, floating on the endless sea.
Watu wanane walijikusanya kwenye safina ya mbao ikielea juu ya bahari isiyo na mwisho.
Noah?
Nuhu, Nuhu, amka!
No, wake up.
What?
Nini?
What is it?
Kuna nini?
Listen.
Sikiliza.
What's happening?
Kuna nini kinaendelea?
I have no idea.
Sina fununu.
After 150 days, God caused a great wind to pass over the earth, and the waters began to subside, and the ark came to rest on the mountains of Ararat.
Baada ya siku 150, Mungu alisababisha upepo mkali upitie juu ya dunia na maji yakaanza kupungua, nayo safina ikatua juu ya milima ya Ararati.
And now, after almost half a year inside the ark, Noah opened the window.
Na sasa baada ya karibu nusu mwaka ndani ya safina, Nuhu alilifungua dirisha.
Go, fly, fly.
Nenda, ruka, ruka.
He released a raven, which went to and fro, looking for a place to land.
Alimtoa kunguru ambaye alienda huku na huko akitafuta mahali pa kutua.
He sent forth a dove, but she returned to the ark.
Akamtuma njiwa, lakini akarudi kwenye safina.
After 7 days, he released her again.
Baada ya siku 7 alimtoa tena.
Nima, look, in her mouth.
Nima, tazama, kinywani mwake jani la mzeituni.
An olive leaf.
7 days later, he sent forth the dove once more.
Siku 7 baadaye alimtuma njiwa tena, Hakurudi tena.
She never returned. Noah knew the time was close.
Nuhu alijua wakati ulikuwa umekaribia.
Lord God, is it time?
Bwana Mungu, huu ndio wakati.
Noah removed the covering from the top of the ark.
Nuhu alikiondoa kifuniko kutoka juu ya safina.
Let's take a look.
Hebu tuangalie.
The ground. I can see the ground.
Angalia, naweza kuona ardhi.
Dear God.
Mungu mpendwa,
Go forth of the ark, thou and thy wife and thy sons and thy sons' wives with thee.
toka nje ya safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Yes, Lord. Neema!
Neema, Neema,
Come, come, everyone.
njoo, njooni kila mmoja.
Noah and his family stepped out of the ark into the fresh and vibrant
Nuhu na familia yake walitoka nje ya safina na kuingia katika maajabu mapya na yenye nguvu ya ulimwengu mpya.
Noah built an altar to the Lord.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
He sacrificed clean animals and birds unto the Lord as a burnt offering, a special sacrifice.
Alitoa dhabihu za wanyama na ndege wasafi kwa Bwana kama sadaka ya kuteketezwa, dhabihu maalum.
In the time past, the evil of man rose up like a stench to God.
Hapo awali uovu wa wanadamu ulipanda kama harufu mbaya kwa Mungu.
But on this new day, the offering of Noah rose up to God, and the Lord found it a soothing aroma.
Lakini katika siku hii mpya, sadaka ya Nuhu ilipanda kwa Mungu, naye Bwana akaiona kuwa harufu ya kupendeza.
I will not again curse the ground any more for man's sake.
Sitailaani nchi tena kwa ajili ya mwanadamu.
God blessed Noah and his sons, and he gave them the same charge he gave to Adam and Eve.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawapa agizo lile lile alilowapa Adamu na Hawa: zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia.
Be fruitful and multiply and fill the earth.
Behold, I establish my covenant with you and with your descendants after you, and with every living creature that is with you.
Tazama, naliweka agano langu pamoja nanyi na uzao wenu baada yenu, na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi.
Never again shall all flesh be cut off by the waters of the flood.
Hakitaangamizwa tena kila chenye mwili kwa maji ya gharika.
Never again shall there be a flood to destroy the earth.
Hakutakuwa tena kamwe na gharika ya kuiharibu dunia.
As Noah and his family watched, a wash of bold and brilliant colors across the sky.
Huku Nuhu na familia yake walipokuwa wakitazama, rangi thabiti na angavu zilitanda angani.
This is the token of the covenant which I make between me and you, and every living creature that is with you for perpetual generation.
Hii ndiyo ishara ya agano ninalofanya kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote vya milele.
I do set my bow in the cloud, and it shall be for a token of a covenant between me and the earth.
Ninauweka upinde wangu mawinguni, nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na dunia.
The waters shall no more become a flood to destroy all flesh.
Maji hayatakuwa gharika tena kuangamiza wote wenye mwili.
Thousands of years ago, Noah looked up in wonder.
Maelfu ya miaka iliyopita, Nuhu alitazama juu kwa mshangao.
God wrote his covenant in color, language that communicates to every tongue, every culture, and every land across all of time.
Mungu aliandika agano lake kwa rangi, lugha inayowasiliana na kila lugha, kila tamaduni na kila nchi, kote wakati wote.
A sign that speaks to the hearts of young and old alike.
Ishara inayozungumza na mioyo ya vijana na wazee pia.
The rainbow is a gift from God himself to us.
Upinde wa mvua ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe kwetu sisi, agano lake lililoandikwa angani.
His covenant written on the sky. The next time you're in a storm, look up.
Wakati mwingine utakapokuwa katika dhoruba, angalia juu.
Remember, God's judgment is very real.
Kumbuka, hukumu ya Mungu ni halisi sana, na ndivyo ilivyo rehema yake.
And so is his mercy. You've been listening to Lifeline Audio Dramas, The Covenant in the Sky, the story of God and Noah.
Ulikuwa ukisikiliza maigizo ya sauti ya Lifeline, Agano Angani, hadithi ya Mungu na Nuhu.